Changamoto nyingine, mkuu wa mkoa, ni ishu ya ushuru. Mtu akitoa shambani hapa kupeleka nyumbani anatakiwa alipie ushuru. Akitoa nyumbani kupeleka mashineni anatakiwa atoe ushuru. Na kuomba mkuu wa mkoa, kwa sababu umekuja mwenye mkoa wake, wilaya zote ziko chini ya kwako, na sisi madiwani, wewe tunasema ni bosi wetu, kilio kiko kwako. Tunaomba ili kwenye ishu hii ya ushuru, pawatila moja mtu unamwambia akakatie kibali ofisini, mtu kombaini zenyewe zimekuwa za tabu, anapata usiku mchana, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Nataka nikuombe mkuu wa mkoa kwenye ishu ya changamoto ya ushuru, na kuomba chonde chonde, niko chini ya miguu yako, tuwapunguzie adha wakulima hao wadogo wadogo wanaolima eka moja au nusu, itasaidia.
Swala la ushuru ni jambo ambalo limekuwa tangu mwaka jana linatuletea shida kidogo, lakini shida yake inakuja kwamba kuna malalamiko makuu mawili. Lalamiko la kwanza ni ushuru kutozwa ndani ya kata, na lalamiko la pili ni kutoza ushuru chini ya tani moja. Lakini lalamiko la tatu lililopo ni hilo kwamba ushuru unatozwa mara nyingi. Sasa ninaomba nieleze jambo hili kama msimamizi wa sheria. Kwanza, jambo hili liko kisheria, lakini pili, katika wilaya yetu ya Mbarali kuna baadhi ya kata ambazo zina mashamba, zina maghala na mashine ndani. Kwa hiyo mkulima akitoa shambani akiingiza kwenye ghala, atachakata humo huo mpunga na atapata mteja humo, watalipana kwa njia ya benki. Kwa hiyo ushuru hatutapata. Kwa hiyo hili jambo sehemu nyingine inabidi tutoze ndani ya ushuru, kwa sababu ndani ya kata tusipofanya hivyo ushuru wa mpunga hatuwezi kuupata. Lakini jambo la pili la chini ya tani moja, usafiri wetu tunaotumia hapa kiasi kikubwa ni pawatila, na hizi pawatila zinabeba mzigo kidogo kidogo, na bahati mbaya sana asilimia kubwa ya wananchi wa Mbarali wanalima kilimo cha biashara, sio kilimo cha kujikimu, ni commercial farming. Na hata wengi wa wanaolalamikia jambo hili ni wafanyabiashara, ambapo unakuta eka moja inakodiwa kati ya shilingi 300,000 mpaka 400,000. Vile vile kuna kulima kwa matrekta, hamna anayelima kwa mkono wala ng'ombe, ni wachache sana. Tuna pawatila 3,674 mpaka mwezi wa 11. Kwa ndugu zangu, ushuru ni unauma kwa Wakristo wenzangu. Hata Yesu alitegwa kwamba tufanyeje? Akasema ya Mungu mpeni Mungu na ya Kaisari mpeni Kaisari. Kwa hiyo ninaomba wakati huu tunaendelea kuona ni jinsi gani tutatatua tatizo hili, tulipe ushuru. Bahati nzuri na mimi nikaona sio vizuri kila siku kusikia, na mimi nimelima eka 26 na ninavuna leo na jana na ninalipa ushuru, na nitavuna mwingine tarehe 10 ninalipa ushuru. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba sana tulipe ushuru kwa ajili ya maendeleo ya Mbarali, maendeleo ya Mbeya na Tanzania nzima kwa ujumla.
Niwaombe sana kuendelea kudumisha amani na upendo. Kuna wakati mwingine hata kama mna changamoto ya ushuru na mambo mengine, msichukue sheria mkononi kwenda kuvamia magari ya polisi, wale wana vyuma vya moto. Sasa mtu anayejifanya kiherehere, msije mkakutana nao. Cha msingi, mkiona kwamba mnaonewa, mkuu wa wilaya yupo, mjulisheni, atakuja kutoa ufafanuzi. Lakini pia na wale nao ni binadamu, mkiendelea kuwavamia na kuwaletea vurugu, mwisho wa siku watakuja kuchukua sheria nyingine ambazo sio kwa za msingi. Sasa mimi niwaombe sana, ukikerwa sana mjulishe mkuu wa wilaya. Kuna mkuu wa wilaya hapa jembe kweli kweli, Kanali Mwila, tena ni mwanajeshi huyu, hapa hajavaa tu magwanda. Angevaa magwanda hapa pangekuwa hapatoshi.
Hapa.
Si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.